Naitwa Ruth Josephat Urio, ni mkurugenzi wa kampuni ya J'adore Couture ambayo tunajishughulisha na mavazi ya kina mama au ubunifu wa mavazi ya kina mama. Kwa hiyo ni kampuni yetu hapa nyumbani kabisa. Ila kwa leo tumekuja na jambo la kitofauti kidogo ambalo sisi kama J'adore Couture tumeandaa wanasema jukwaa la kuonyesha kazi zetu za ubunifu ambazo litafanyika pale Serena Hotel siku ya tarehe 16 saa 12 jioni. Na tumepata bahati kabisa ya kupata mgeni ambaye ni Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Dr. Kijazi, Ashatu Kijaji, ndio atakayekuwa mgeni rasmi wetu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, tunasema asante sana na karibu. Sasa basi, kwa ufupi tu naweza kusema hili jukwaa maana yake au ni kwa nini hili jukwaa, ni kwa sababu tunataka kuchangia uniform za watoto wetu ambao hawana uwezo wa kupata uniform kwa kuanza shule au ambao tayari wako shuleni lakini wana uniform chakavu. Tungependa watoto wetu tuone wanaonekana wote sawa. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivi takriban miaka 3 ama 4, lakini kwa mwaka 2024 tunataka au tunatarajia tupate au tuwavalishe watoto wapatao 5,000. Naamini tukishirikiana kwa pamoja, wazazi wote Tanzania kwa ujumla, tutaliwezesha hili. Kitu hasa kilichonigusa kufanya hivyo mimi kama mzazi, ambapo nimetembea mitaani au nimetembea katika shule tofauti tofauti, nikaona kabisa kuna utofauti mkubwa. Kuna mtoto mwingine unakuta amevaa uniform zake na anaonekana nadhifu kabisa anakwenda shule, lakini mwingine unaona kabisa either amevaa uniform zimetatuka au hana kabisa uniform au hana hata kifungashio cha kubebea madaftari yake. Tuseme labda ameanguka au kuna mvua au kuna nini, kwa hiyo madaftari yake yanaharibika. Na pia mimi mwenyewe naweza nikasema ni mwanga, kwa sababu pia nimeshaenda shule bila viatu. Kwa hiyo naelewa ni uchungu gani kijana anapitia au mwanafunzi anapitia, kuona kwamba kuna utofauti mkubwa kati yeye na wenzake ambao wako darasa moja na wanatakiwa kuwa kwenye level moja. Bado tunaendelea kuelimisha watu kuhusu kufanya donation au kufanya uchangishaji. Watu bado hawajaelewa charity ni nini, lakini miaka yote nimekuwa nikitoa tu hela kutoka kwenye nguo ambazo tunauza siku ya event. Kwa hiyo zile nguo zote zinavyouzwa, zile hela tunanunua uniform, tunapeleka. Mwaka jana tulipeleka Temeke, na mwaka huu tunategemea kufanya, maana tuna list kubwa tuliyopata kutoka Temeke, lakini hatujaweza kuimaliza, hatujaweza kufikia hapo. Tumefanya kidogo sana kwa sababu hatukupata mwitikio mzuri kutoka kwa watu wengine. Lakini sisi kama J'adore, kwa sababu tunashona nguo, tunajitahidi kwamba kufanya pale tunapoweza. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu kuendelea kufanya ili watu waelewe. Bado tuko mkoa wa Dar es Salaam tu kwa sasa hivi, lakini tunategemea kuwafikia watoto wote Tanzania nzima, na naamini tutafanikiwa.